Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, na kukaribisha, karibu na ukaribie, karibu na ukae utulie, usikie kile ambacho tumekifata na kukuletea kwako. Leo hii kwenye meza yetu ya michezo tunakuja kuzungumza na shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, mwanachama, mwanaharakati, mpenzi na mwafidhina, na ni shabiki kijana ambaye tayari ana nguvu kwenye mitandao ya kijamii. Huyu si mwingine, mwite Mr. Mwanya. Ukiacha upande huo, lakini pia huyu ni mwanasanaa upande ule wa ucheshi ama comedy. Huyu ni comedian mwingine ambaye katika ile top list ya nchi yetu ni miongoni wanaofanya viedi sana. Lakini ukiacha kwenye upande wa ucheshi, ukiacha upande wa maigizo, ukiacha upande wa movies, huyu pia ni mwanasanaa ya muziki. Inamaanisha hapa muziki wa Bongo Flava tunaye hapa. Kwa maana nyingine tunazungumza na package, upande wa mpira yupo, kwenye maigizo yupo, lakini kwenye music yupo. Lakini pia huyu ni miongoni mwa wale vijana ambao wanapaza sauti zao kuhakikisha nchi inabaki kwenye uzalendo wake. Lakini pia huyu ni mjasiriamali kijana ambaye amechagua kipaji chake kugeuza kuwa fedha ama kugeuza kuwa uchumi. Tumekuja kuzungumza naye hapa, lakini kubwa tunaanza kuzungumza kuhusiana na mchezo mkubwa wa fainali ya kombe Ngao ya Jamii ambayo inapigwa pale katika jiji la Tanga. Klabu yake anaipenda ya Yanga dhidi ya klabu yake ambayo ni mshindani namba 1 ya klabu ya Simba. Kaa ukijua madako yako. 1 kwa 2, Mr. Mwanya tumekukuta hapa. Uzuri kabisa, hujatoka bado, uko nyumbani, tunazungumza mambo matatu. Kubwa ambalo nimefanya nikutafuta nikufuate, nataka uniambie, kwa mara nyingi nyingi mno tunakutana kwenye mechi zetu za Simba, mechi zetu za Yanga, ukiwa uko mstari wa mbele. Kile lipo Yanga mara nyingi upo. Kesho kuna mchezo mkubwa sana wa klabu ya Yanga dhidi ya klabu ya Simba, na hii ni fainali inapigwa katika jiji la mapenzi, jiji la Tanga. Kwa namna ulivyoangalia mchezo kwanza, Yanga anampiga Azam 2-0, anakwenda fainali. Simba akifika kwenye penalty na Singida Big Stars wanakwenda fainali. Itakuwa ni fainali ya namna gani kwa macho yako ya ushabiki, lakini kwa macho yako ya mchezo wa mpira pia? Karibu.
Okay, hii huenda ndo inaenda kuwa fainali nyepesi sana kuwahi kutokea kwenye mchezo wa soka. Sisemi hivi kwa sababu ya ushabiki.
Usiseme hivyo.
Sisemi kwa sababu ya ushabiki, la hasha, labda nina mapenzi makubwa sana na Yanga, ila nasema kwa fact, unajua. Amini kikosi changu na chemistry ya wachezaji ambayo ndani ya muda mfupi tayari wameshajijenga, wameshaelewana, na ndio maana tulipata ushindi amini wa goli 2 amini dhidi ya Azam. Na Azam sio wabaya, na ikumbukwe Azam waliingia kwenye ule mchezo yani hawakuja kupoteza, yani walikuwa wana kila sababu ya kutaka kuwaonesha watu kwamba wao wamejitengeneza na wamesajili kwa kutumia gharama kubwa. Na tukirejelea hata tweet ya Fei alisema kabisa kwamba nyinyi si mnasema mimi nimepotea au mnasema mimi nimeishiwa, basi nakuja kuwaonesha. Kwa hiyo sio tu Fei, sio tu Prince Dube, sio tu Sopu, yani walikuwa wamepania haswa. Na ndio maana dakika ya 8 tu tukampoteza mchezaji wetu tegemezi Skudu Makudubela kwa rafu mbaya ya Akaminko. Yani unaona kabisa ni walipania, sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo na timu bora kwa sasa Tanzania ukiachilia mbali Yanga ni Azam, hakuna timu nyingine. Ukitoa Azam inakuja Singida, ukitoa Singida inakuja JKT Ruvu, ukitoa JKT Ruvu inakuja Mtibwa. Simba nafikiri kama sio wa 16 ni 17 huko.
Kwa ubora Tanzania
Kwa ubora wa Tanzania kwa sasa.
kwa sasa,
Unajua mimi ninavyoongeaga na watu masuala ya michezo, wao mimi nikiongea mambo ya sasa wao wanakuwa wanaleta facts za nyakati zilizopita. Hakuna mtu ambaye anabisha kwamba Simba ilikuwa bora miaka ya 60, miaka ya 50 kipindi hicho tunatawaliwa na wakoloni wa kina Sultan Said Said. Lakini kwa sasa kwenye karne hii Simba hamna kitu. Kwa hiyo hii finali inaenda kuwa ni nyepesi sana kwa sababu wachezaji wetu ni wa klasi ya juu, wameshaelewana vizuri tu. Yaani wameshaelewana kabisa, ni Max anajua nikishika hapa ni yao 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 yao, na akishika anajua kabisa hapa ni Nzengeli, Nzengeli ni Skudu, Skudu ni yani sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo tunaenda kushinda na goli ambazo tunaenda kushinda niseme tu mbele ya Lokoma TV ni goli ni 4. Kama tusipomfunga Simba goli 4 basi naacha kabisa kujihusisha na masuala ya soka.
Kwamba masaa machache kutoka sasa Yanga ni 4, Simba 0.
Sifuri.
Moja kwa moja Yanga anakwenda kwa bingwa wa Ngao ya Jamii kwa mara ya 3 mfululizo.
Mara tatu mfululizo.
4-0.
4 bila, hapati goli lolote, hapati goli lolote kwa sababu tuje tu kinadharia ya kawaida.
Wanakusikia?
Kama Simba ananifunga Anatumia udhaifu gani kunifunga mimi?
Sasa wanasema amna Mayele.
Sasa hamna Mayele, kuna nani?
Kuna Ngushi.
Na ikumbukwe, yes, ikumbukwe pia hata kabla Mayele hajaja au kipindi Mayele anaingia. Sawa? I mean, tulikuwa ndo tunampoteza, alikuwa ni Tambwe.
Mmepoteza Tambwe, mmepoteza kina
Kulikuwa kuna Banuzi wakina wote ambao maforward ambao walifanya vizuri. Mayele walimuona kabisa ni hamna chochote, yani anakuja kufanya nini Tanzania? Kwa hiyo hizo ni story tu ambazo sisi tumezizoea, lakini sajili ambazo Yanga African inazifanya ni haifanyi tu for pressure. Inafanya ni sajili fulani ambayo ni very classic kwamba huyu mchezaji kweli tumempima kiakili yuko sawa, kimigogoro, kiuchezaji hivyo. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa sana na maforward wa sasa, na huenda wakafanya vizuri zaidi kwa klasi ile ile ya Mayele au zaidi ya Mayele.
kuna mashabiki wa upande wa pili wa watani zenu wa jadi, mashabiki wa klabu ya Simba wamesikika wakifanya kama kumzodoa Skudu Makudubela, wakisema huyu ni Skudu Mwakalebela. Wewe umesikia kwamba ni Skudu Mwakalebela kweli au Skudu Makudubela? Kwa nini wanamzodoa huyu?
Sasa Alikiba aliongea hata yeye jana tu, Alikiba naye aliulizwa masuala ya Diamond. Akaambiwa bwana, Diamond ameongea hivi na hivi na hivi. Vipi? Alikiba unajua alijibuje? Alisema siku zote dumu ambalo halina kitu, debe ambalo halina kitu, napiga makelele ukifanya tu lipo kule, lakini ambalo linakuwa lina maji limejaa unakutani halinaga halitikisiki. Skudu huwezi ukamrate performance ya Skudu kwa mechi moja. Tena sio tena amejeruhiwa ni dakika ya 8 ya mchezo, ameshindwa kuendelea. Huwezi ukamrate na ukasema kwamba huyu ni mchezaji wa low performance. Sio nimepata vizuri. Na wao sasa wao tukirudi kwao.
Kwao sasa.
Sio nimepata vizuri. Wamecheza mchezo wao na Singida. Tumeona kabisa dakika kwanza hadi ya 90. Umeona? Tumeona.
Umeona Onana
Pale kulikuwa Onana sijui Onana sijui Somba sijui nini, hamna chochote. Hamna chochote kile ambacho kinafanyika mle uwanjani.
kabisa. Che Malone wanasema
Hamna, yani sijui Miquissone sijui Chimaloni, hamna chochote.
ngoma mlioibiwa airport.
Na Singida wasijisikie vibaya sana. Kwa sababu walicheza, walifunga. Kuna nyakati Singida walifunga kabisa, lakini mpira haukuwekwa kati. Kwa hiyo wasijisikie vibaya, inatokeaga mara moja moja, unakuta mechi zinaendeshwa kwa oda kwamba hakikisha hiyo mechi fulani ndo anashinda.
Okay.
Sijui nimepata vizuri.
Nakupata.
Umeona kuna Bahasha, kuna Tigo Pesa, kuna M-Pesa, kuna Airtel Money, kuna Azam Pesa. Sijui nimepata vizuri. Hivyo vitu vyote vipo. Kwa hiyo Singida wasijisikie vibaya, ila wanachotakiwa kukijua ni kwamba vile vitu ambavyo wao wamefanyiwa, sisi tumevipokea kwa masikitiko makubwa sana, na tunaahidi kwa sehemu tutafanya kwa ajili yao. Kwa hiyo yani ile mechi ya finali kutakuwa na matokeo matatu. Yani sisi tutacheza mechi mara tatu yani ile mechi, lakini ndani ya dakika 90. Kwa hiyo dakika 30 za kwanza tutacheza kwa sababu ya Singida. Yes. Dakika 30 za pili tutacheza kwa sababu ya timu nyingine zote zinazoshiriki ligi kuu ambazo zimepata nafasi ya kushiriki ligi kuu. Kwa dakika 30 hizi kuelekea 60 zitakuwa ni kwa ajili yao. Alafu sisi tutamalizia mechi dakika 30 za kuishia. Yaani kisasi chetu. Sisi alitufungaga mbili kwenye ile mechi ya mvua ile.
Mkandaji akawa Kibu Dennis. Sasa kwa hiyo hii safari hii mnamlipizia.
Walitufunga kwa sababu ya mvua. Tulikuwa vizuri kwa kila kitu, sisi ndo tulikuwa tume maintain game yani hivyo, lakini wakaja wakatufunga kwa sababu ya mvua.
Bila mvua.
Yani mvua inanyesha, ikienda mapumziko mvua inanyesha, inaenda mapumziko, na dakika 90 zilivyoisha na mvua ikaisha na jua likawaka. Kwa hiyo ndo tunataka sasa kwenye hii mechi watueleze yani kuna mechanism gani ya mtu aliye bora kufungwa. Yani kwa mfano tuchukulie sawa, yani kuna mechanism gani ya yule Messi yule, yani asichukue kombe la dunia. Umeona sasa amechukua. Yani kulikuwa na mechanism gani ya Messi kuto kuchukua kombe la dunia?
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ndo watatujibia.
Kumbe mvua ndio iliwaponza. Vipi tukiona mvua Tanga? Au iwe mvua iwe jua?
Sasa hii hapa ya safari hii, unajua ni rahisi sana kurekebisha makosa.
Okay.
Unajua sisi tulivyoenda, sisi kwenye ile mechi tulivyoenda mara ya kwanza, tulienda kabisa ni kwamba tunajua kabisa hapa tunashinda yani.
Yaani bila figisu figisu, bila kitu chochote kile, kwamba tunajua kabisa tunashinda. Lakini mwisho siku ndio tukakutana na hiyo surprise. Na hata warm up na mazoezi ambayo sisi tuliyafanya ni kama hali ya hewa iko sawa.
Kwanza kama inaweza katokea mvua ya mkopo.
Kuwaza kabisa tukuwaza. Umeona? Hata amini siku kabla ya game wachezaji hawakuwekwa kwenye mabarafu, hawakuwekwa kwenye mabarafu.
Safari mmejiandaa kwa mvua, wamekaa kwenye barafu, si ndio?
Hii mechi nakwambia ni hiyo vyovyote vile, hiyo vyovyote vile hawezi wakachomoka. Kivyovyote vile.
Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, narudia kwa mara ya pili tena. Huyu ni Mr. Mwanya, mtembelee Instagram kwenye ukurasa wake ukawe sehemu ya mashabiki wake kama ambavyo mimi tayari siku nyingi nimefanya. Takribani wafuasi wanaofika 400,000 na uchebe uchebe wako pale. Nenda na wewe ukawe sehemu ya kufurahia kile ambacho anafanya kwenye sanaa yake. Narudia tena, haya ni mazungumzo maalum kabisa ambayo yanakuja kupitia Lokoma TV, na hapa nipo na timu nzima ya Lokoma TV, kameramani bora kijana si mwingine muite mdogo wake Selemani. Huyu ni singographer, lakini pia ninaye mwanangu wa nguvu, mwanangu Umai, niko naye hapa pia. Mimi ni Sike Fred Eli Kapitano, nachukua mshahara kwa jina hilo, na hii ni Lokoma TV pale saa 4 kamili Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya kingamuzi cha kisasa na cha kimataifa cha DSTV channel 160, tamthilia ama series ya Wimbi inakujia. Hii haupati sehemu nyingine. Na hapa tupo na gwiji mwingine kwenye masuala ya ucheshi, comedy, siasa na mambo mengine yote. Ni miongoni mwa vijana wachache ambao tunao Tanzania ambao wanafanya Tanzania ama taifa likae kwenye burudani sana. Kuna maneno yanazungumzwa hapa sasa. Mwaka jana mliwafunga wenzenu 2-1. Mayele akapiga 2. Mwaka juzi Mayele tena alipiga 1. Mwaka huu anasema hamwatuoni, yani nani atatufunga? Watana wanasema nani pale atatufunga? Ukiangalia pale Ngushi, Mzize, Konkmaster, Ngushi, Ducapel Moloko, anasema hii kwa safari ya kwetu hii.
Wanakariri sana maisha. Ndio maana Dube anawafanyaga hivyo hivyo kila akikutana nao. Kwa sababu wameshakariri. Kwamba ukutana na Azam basi anayepaswa kuwafunga ni Dube tu. Ukutana na Yanga basi anayepaswa kuwafunga ni Mayele tu. Sasa wanakariri. This time kuna surprises. Hii mechi ina matukio fulani hivi ambayo yatashtusha mioyo yao. Sijui nipata vizuri. Wasahau pia Jonas Mkude yupo. Yaani faulo yoyote ikitokea, penalty yoyote ikitokea, basi tutampata Mkude. Awashurubashue.
Ili Mkude wafanye nini? Si Mkude si kule si nyumbani kule? Au nyumbani ni huku sasa hivi?
Nyumbani saizi ni huku.
Huku ndo kumenoga.
Hata kipindi yupo kule.
Na afu nimekumbuka mligoma kumpeleka Kaago Jumapili kwenye tamasha la Simba. Simba walishatoa matangazo mengi kwamba tamasha lao watamtumia pia kumwaga mchezaji wao gwiji aliyeitumikia kwa miaka 13. Lakini nashangaa nyinyi mmekuwa wagumu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Niambie kitu kimoja.
Sijui nielewe vizuri. Mkude hata kipindi yupo kule Simba hakuwa na furaha wala hakuwa anatamani muendelezo kwa ile club kwa sababu ya manyanyaso, sijui nipata vizuri, kucheleweshwa mshahara wake, kutothaminiwa. Mwisho siku alikopo anatamani kuwa kwenye sehemu ambayo ni salama sana. Mimi sidhani kama kuna mtu eti anatamani eti arudi kwa ex wake. Yaani kwa mfano hata mwanamke umemwacha leo, sawa, alafu kesho kutwa eti uje useme njoo hapa kitambaa cheupe nikuage. Eti wewe ni legend kwenye tulifanya vitu vingi kwenye maisha. Hiyo haipo. Yaani ukishaachana ni vita, ni wadui, hakuna shobo. Shobo shobo zako peleka huko. Sio umenipata vizuri? Ndio hicho. Mkude mbona kawaambia kabisa washamba nini wananiita mimi kwenye ile nini gwiji gwiji nini? Mbona kipindi niko kule walikopondo vile wananipi mazingira yangu na nini na nini.
Kwa penalty finali Mkude.
Penalti yoyote, yani ukiona penalti yoyote imetokea katika zile dakika 90 basi ni Mkude. Sababu si ndo anajua vizuri, anajua kabisa engo. Walikuwa wanajadiliana kwenye mazoezi, walikuwa wanajadiliana kwenye penalti zao kipindi hiko. Kwa hiyo ndo anajua kabisa
Anajulia kwa namna gani? Basi mimi nilikuwa sifahamu bwana, hili ndio nimeambiwa bwana Mr. Mwanya kwamba tahadhari mnapewa, penalty yoyote Mkude akiwa ndani ya uwanja jua atapewa jukumu kwa sababu anawajua wote, anajua golikipa aendi wapi wala aendi wapi. Golikipa Mbrazili kaondoka bwana pale. Na tunasikia kuna mtu mwingine anaingia kutoka Morocco.
Wale wana, yani wale usajili wao. Yaani sio wanakuwa wanatumia akili gani?
Yule Brazil nasikia anadaka mpaka Zambia.
Kwa sababu hata hajacheza hata mechi, yani hajacheza hata mechi yani. Yaani kasajiliwa mdomoni, kafukuzwa mdomoni.
Ameumia.
Yaani hajaonekana kabisa.
Hajaonekana.
Yaani ni timu ambayo mimi nafikiri ni timu kama haina utindo wa ubongo. Yaani inaendesha vitu vyao, yaani ovyo ovyo. Sio nipata vizuri. Kwa wakisema kufuna kama kuna huyu nani Msukuma huyu nani?
Kaumia wanasema. Sukuma tena.
Kulia, kuna huyu Mkulia, Kulia Boys, kuna mchekeshaji anaitwa Kulia Boys.
Konde boy, Kuria boy.
Alitoa kichekesho, sawa? Kilikuwa ni masiara. Yaani kocha ule aliona kabisa Chama hawezi ku maintain ile game. Sio nipata vizuri. Kuna mchezo mmoja aliona kabisa Chama kwenye mechi Chama amefeli. Akaamua amfanyie hesabu. Kama vile ambavyo Cristiano anaweza akafanyiwa hesabu au alishai kufanyiwa hesabu. Kama vile Lionel Messi kwa nyakati ambazo unakuta mchezaji unaona kabisa kweli amefail total. Alimfanyia hesabu. Yule Kulia akatoa kichekesho akasema hivi, koma kumtoa Chama. Koma. Nisikilize, kuanzia siku hiyo hiyo kampeni iliendelea mle ndani. Chama atolewi hata aumwe UTI.
Chama tule.
Atacheza dakika zote. Kwa ni timu ambayo inaendeshwa ni kama kidiplomasia za uongo uongo. Yaani haina ile akili ya kisoka kwamba hapa iko hivi, iko hivi, iko hivi, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Unajua kuchukua treble, kuchukua makombe matatu sio mchezo. Ni akili, yani ni utashi mkubwa sana. Na ndio maana kwa sasa inavyosadikika katika viongozi wa club, rais wetu Engineer Hersi ndio kiongozi ambaye inasadikika ni rais mwenye akili sio ya kibinadamu, akili kubwa sana. Inavyosadikika akili kubwa sana.
Huyu engineer ambaye Faisal alikuwa anamlalamikia.
Sasa nisikilize sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa hesabu tu ya kawaida hapo, sawa? Engineer alikuwa na migogoro na Fei. Sawa? Wamekuja wamekutana. Yanga na Azam. Kwa lugha nyingine tunasema engineer amekutana na Fei. Engineer ameshinda 2, Fei ana 0. Nani ana matatizo hapo? Au nani ana akili?
Kusikiliza wewe mniambie hapa mwenye akili.
2-2 sasa 2.
Kwa hapo imekulingana kama aliyekuwa sahihi zaidi ni engineer.
Kwamba wewe hamna chochote unachokifanya, engineer yuko sahihi. Kwa sababu hata ile nafasi yake ambayo wao waliona kama labda itakuwa ni gap au kama itakuwa ni pengo kwetu. Hamna, mbona hakuna tatizo? Wanasema no Fei, no problem.
Ndio sasa ilivyo.
Hey.
Sawa, mimi nataka nimalize na ile afu tuende kwenye tukazungumze na upande wa pili wa kipaji chako. Ukipewa nafasi bwana, chukua watu wawili huku Simba walete Yanga wachezaji. Usitaki kuniambia hamna mtu kuchukua.
Sasa unanilazimisha sasa. Yaani kama umeandaa swali alafu unataka unalazimisha sasa.
Kwa hiyo utakwambia kule hamna kabisa.
Nisikilize vizuri, sawa? Kwa sasa ukiniambia nichukue wachezaji wawili wa Simba niwalete Yanga, niwe mkweli tu, siwezi nikachukua mchezaji yoyote kwa sasa. Naomba nisieleweke vibaya kwa sababu ninao mashabiki wengi pia ambao wako Simba na wanafuatilia ucheshi wangu na nini. Wasijisikie vibaya, afu sio lazima pia mtu ajibu kama vile ambavyo wewe unataka. Kwa sasa hamna kabisa kasi ya mchezaji yoyote wa Simba anaweza akachezea Young African. Ila kwa nyakati, kwa miaka mitatu nyuma, ili swali kama lingenijia, ningemchagua Chama na Lali Bwalya. Kama ili swali lingekuja miaka mitatu iliyopita, ningemchagua Chama na Lali Bwalya. Hawa wachezaji kwa miaka mitatu iliyopita wachezaji walikuwa ni wa klasi ya juu sana, walikuwa na uwezo mkubwa sana. Hata kwa mara kadhaa nilishawahi kuhofia dabi tunavyocheza kwamba nahisi kabisa Chama ataniadhibu. Nahisi kabisa Lali Bwalya kwa ile mishuti yake ataniadhibu. Lakini kwa sasa sijui na timu yoyote ukiona mchezaji star ni beki, ujue timu ina matatizo chongo mzima. Sasa beki anazuia.
Simba Star back. Mambo saribike.
Simba star wao ni Inonga saizi. Inonga ndo nini, ndo roho ya timu.
Sio Chama tena.
Ukiona timu inakwambia hivi star ni goalkeeper, yani ukiona star ni goalkeeper, ni goalkeeper ndo star wa ile timu. Ujue Manula ana followers wengi. Manula ni influencer wa vitu vingi.
Kwa hiyo tafasiri.
Na matatizo. Ujue timu ina matatizo.
Kuna beki au kipa
Lakini si wewe wafuatilia vizuri. Bangala ni star, Mayele ni star, sijui Morocco ni star, Kisinda naye ni star. Huyu Aziz Ki utamwambia nini eh? Akipost yani yeye mwenyewe akipost sometime yuko Coco Beach na kula miogo, akipost akipiga na post na hivi comment mchele. Like mchele.
Okay.
Ukiona timu ujue hiyo timu ni sasa, hiyo ni timu manake ni full kwamba imejengeka na tayari timu nzima ni nini? Ni mastar, timu nzima. Unamwona hata Dickson Job, Kibwana Shomari. Yani Haina gap baina ya huyu mtu na mtu huyu, unakuta gap ni kidogo tu. Chemistry imetengenezwa vizuri sana.
Bwana, natamani tuendelee kuzungumza lakini pia muda ni ukuta. Hii ni uchambuzi jadidi kutoka kwa Mr. Mwanya ambaye huyu ni shabiki wa klabu ya Yanga, mabingwa watetezi wa ngao ya jamii, wakiwa wamechukua mara mbili mtawalia, tena wakiwa wamechukua mbele ya macho ya mnyama. Mayele alipiga goli mbili mechi kisha 2-1, Simba akitangulia kwa goli la Sako, lakini baadaye Mayele akaweka nyavuni mbili, kukiwa kuna performance kubwa sana ya Aziz Ki. Lakini ikumbuke nyuma mwaka mmoja huyu huyu tena Mayele aliwalaza Simba mapema kwa kushinda goli 1-0, mara mbili ikiwa imechukua ngao ya jamii. Hii ni mara ya tatu mfululizo Simba uso kwa macho na klabu ya Yanga. Lakini safari hii sio Dar es Salaam wala sio Mzizima. Safari hii dabi ya Kariakoo inaenda kupigwa katika jiji la mapenzi, jiji la furaha, jiji la raha, jiji la Tanga. Mr. Mwanya amemaliza kwa namna hiyo, lakini nikifunga mlango huu nafungua mlango wa pili. Narudia tena, hii ni Lokoma TV, nipo na Kisingo Grafa, kameramani bora. Mfuate Instagram kama Kisingo Grafa, nenda kaangalia mapicha picha, na kama utakuwa unahitaji huduma ya kupigiwa picha nzuri, still and picha za mnato kwa shughuli yako yoyote ile, mcheki Kisingo Grafa pale kwenye upande wake wa Instagram. Lakini naye pia mwanangu wa nguvu Omari, ambaye yeye ndio coordinator wa kila kitu tunachokiona hapa. Tumefikaje, tutaondokaje, kila kitu yeye ndo anajua kinafanyika. Ila mimi sasa cha sifa mwenyewe niita Isike. Nenda pale Instagram kama Isike Fred usipepese. Nenda pale tutapiga mastori kede kede mukide mukide. Lakini hapa naye Mr. Mwanya, shabiki wa klabu ya Yanga, na hapa Nazima Gunzi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.